Jumba Mango, afisa maendeleo ya jamii daraja la kwanza kata ya Mwema. Watatu ni Damas Samuel Bogora, afisa mtendaji wa kijiji cha Kewamamba kata ya Kyora. Baada ya baraza kukaa kama kamati, limepitia makosa hayo yote. Hao watumishi watatu wamefukuzwa kazi kuanzia leo, wamefukuzwa kazi. Watumishi wane na wenyewe ambao walikuwa na tuhuma, ambaye ni Mkama B Mazigo, afisa elimu vifaa na takwimu, Ernest M Maungo, mhandisi wa daraja la pili, John F Nago, fundi sanifu ujenzi, namba 4 Victoria S Jonas, mwalimu. Hao wamerudishwa kazini wakiwa watumishi wane kuanzia leo. Kwa hivyo hayo ndio maamuzi ya baraza ambayo baada ya kuletewa mapendekezo na wakapitia na wakatoa maamuzi.
Sayansi. Niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa namna mnavyochangia kwa kuzingatia muda. Kwa kweli nimetembelea mabaraza mengi katika mkoa wetu, baraza lenu ni kati ya mabaraza yanayofanya vizuri. Kwa hiyo rai yangu kwamba ni washauri muendelee hivi kwa maana ya kuijenga halmashauri yenu, lakini kwa sababu najua mafanikio ya halmashauri hii ndo kwa in aggregate yanachangia sana katika mafanikio ya mkoa mzima. Niwapongeze wataalamu, mkurugenzi na wataalamu kama ambavyo waheshimiwa madiwani wamewapongeza kwa ukusanyaji wa mapato. Nimeona tunafika robo ya tatu, mmebakiza karibu bilioni 8, bilioni ngapi?
Tumefika bilioni 8.4.
Mmebakiza kiasi kidogo sana, na naamini kabisa mmevuka, eh?
Tulishavuka. Tulishavuka.
Basi fine.
Tulikuwa na bilioni 8.2, tuna bilioni 8.4.
Hili ni jambo jema sana, kwa sababu hata mkazo wa serikali ni kwamba tujitahidi kwenye kuongeza vyanzo vipya mapato, lakini tujitahidi kukusanya na kutumia vizuri. Lakini vile vile nimeona kwenye upande wa ile hoja ya wafanyabiashara wa madini, ile service levy inayopaswa kukatwa ambayo imepelekea tukawa na madai demand note ya kuwadai wale watu. Inawezekana labda rai yangu kwamba ni shauri, inawezekana baadhi ya wafanyabiashara hawa hawajui taratibu hizi. Maana kwenye sekta ya madini kila kukicha anayewiwa, anayeiva anaingia kule. Sasa wengine wanaingia kule wanapata dhahabu zao wanaenda kuuza, hajui kama anapaswa kulipa service levy. Kama itawezekana, mnaweza kufanya kikao, mkawaita siku moja, mkaongea nao, mkawaeleza umuhimu wa kulipa service levy bila kufatwafatwa na kufikishana kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu napo ni gharama ya muda, ni gharama ya pesa, lakini napo wanapunguza muda wao wa kwenda kushughulika na shughuli za uchimbaji kule. Kwa hiyo kama ikiwapendeza, mnaweza kuwaita halafu baadaye mkaona baada ya hapo. Inaweza kupunguza kabisa watu wakijua, kwa sababu ni kiasi kidogo tu, wakawa wanatoa bila shida. Otherwise, mwenyekiti, nikupongeze sana na niseme tu kwamba haya ndo yalikuwa ndo rai yetu kama mkoa, na kila kitu ambacho nimekiona hapa nitakiwasilisha kwa katibu tawala wa mkoa, na pongezi hizi nitamfikishia kwa kweli. Mungu awabariki.